Ni kwa wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakutana hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Nikukaribishe katika meza yetu ya habari. Mtazamaji wangu, muda huu tunakusogezea video ikionesha jinsi ambavyo GODBLESS LEMA alivyokamatwa, lakini pia humu ndani tutakupatia habari juu ya makosa ambayo anatuhumiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema, lakini pia tutakupatia habari kile kinachoendelea baada ya Tundu Antipas Lissu, GODBLESS LEMA pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe kukamatwa. Vyote tutakujuza na tutakuwekea katika video hii. Kikubwa ni kusihi sana kuwa nami, usitoke kwenye screen yako. Ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho ili tuende tukapate kutazama undani wa matukio haya matatu, tukianzia kwa GODBLESS LEMA jinsi ambavyo amekamatwa, lakini pia tukienda kwa Tundu Antipas Lissu makosa ambayo anatuhumiwa nayo, na kumalizia na habari ya kinachoendelea baada ya viongozi hawa watatu kuwa wamekamatwa na jeshi la polisi nchini. Unafahamu ya kwamba siku ya leo ndo ilikuwa ile siku ambayo chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa watimize adhima yao ya kufanya maandamano, ikiwa ni tarehe 23 waliokuwa wameipanga mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024. Lakini adhima yao hiyo imeonesha kutokufanikiwa kwa ukubwa, kwa sababu tayari jeshi la polisi nchini lilikuwa limeshafanya kuwadhibiti na hatimaye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na wafuasi wake kushindwa kutimiza adhima yao ya kufanya maandamano, ambapo siku ya leo tumepata kushuhudia mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akitiwa nguvuni, lakini pia vile vile tumepata kushuhudia jinsi ambavyo makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu alivyotiwa nguvuni. Kitu ambacho watu wengi hawakukiona ni jinsi ambavyo GODBLESS LEMA ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho alivyotiwa nguvuni. Na hapa tunakuhabarisha na tunakuelezea jinsi ambavyo mjumbe huyo wa kamati kuu ya chama cha Chadema GODBLESS LEMA alivyokamatwa. Mapema hii leo kulizuka habari ya kwamba GODBLESS LEMA amepotea na simu zake hazipatikani, ambapo familia yake ilikuwa ikijaribu kumtafuta na isimpate na haikuweza kufanikiwa kumpata. Sasa basi, taarifa hizo ziliendelea kuenea huku watu wengi wakipata hofu na wasiwasi ya kwamba huenda GODBLESS LEMA akawa ametekwa. Sasa hivi ndivyo ambavyo GODBLESS LEMA alivyokuwa amekamatwa. Huenda baada ya GODBLESS LEMA kupotea ama kutoweka hewani ghafla ama kutoonekana ghafla, hiki ndicho ambacho kilikuwa nyuma ya pazia. Polisi wamesema wamekamata watu 14 akiwamo Lema, maandamano ya Chadema. Muhutasari. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia watu 14 wakiwemo mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Bara Tundu Lissu na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Kaskazini GODBLESS LEMA. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia watu 14 wakiwemo mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Bara Tundu Antipas Lissu na mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Kaskazini GODBLESS LEMA. Muliro amesema watu hao wamekaidi amri halali ya polisi na kuacha kushiriki ya kuacha Kushiriki maandamano jijini Dar es Salaam na mahojiano dhidi yao yanaendelea. Kamanda Muliro amesema hayo leo Jumatatu Septemba 23, 2024 alipozungumza na waandishi wa habari alipotoa taarifa ya kinachoendelea juu ya maandamano ya maombolezo ya amani yaliyoitishwa na chama cha Chadema. Mpenzi mtazamaji wangu, sasa nadhani unapata picha na unaona jinsi ambavyo GODBLESS LEMA alivyokamatwa. Hayo ndiyo yaliyokuwa nyuma ya pazia baada ya zile taarifa ambazo zilizuka ya kwamba huenda GODBLESS LEMA akawa ametekwa. Kumbe GODBLESS LEMA ndiye aliyekamatwa mapema sana, nafikiri baadaye ndio akaja akakamatwa makamu mwenyekiti ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Sasa basi, baada ya kukupatia jinsi ambavyo GODBLESS LEMA alivyokamatwa na ikionyesha huenda yeye ndiye aliyekamatwa mapema sana, hebu tuangazie habari ya Tundu Antipas Lissu na kile ambacho anatuhumiwa nacho. Hapa ni wakili wake ambaye ni wakili Mwasipu, anaeleza kwamba taarifa kutoka kituo cha polisi Mbweni ambako makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu zinaeleza kuwa taarifa kutoka kituo cha polisi Mbweni ambako makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu zinaeleza kuwa makamu mwenyekiti huyo ameshaanza kuandika maelezo. Wakili Hekima Mwasipu ambaye ameambatana na Tundu Lissu amesema kuwa maelezo hayo yanatokana na kutuhumiwa kwake kutenda kosa la kushawishi au kuchochea watu kutenda kosa kinyume na kifungu namba 390 cha sheria ya makosa ya jinai kama ilivyorekebishwa mwaka 2022. Kifungu hicho kinasema mtu yeyote anayemshawishi au anayemchochea mtu mwingine kutenda kosa atakuwa ametenda kosa bila kujali kwamba ushawishi au uchochezi huo hauna madhara. Tunaendelea kufuatilia tukio hilo na tunaahidi kuendelea kutoa taarifa ya kila kitakachokuwa kinaendelea. Lakini pia baada ya kuangazia habari hiyo kumuhusu Tundu Antipas Lissu baada ya kukamatwa na nini ambacho kinaendelea pale kituoni ama kituo cha polisi, hebu twende tukaangazie kinachoendelea sasa baada baadhi ya makada wa chama hicho cha Chadema pamoja na viongozi wao wakubwa hii leo kukamatwa. Ni nini ambacho kinaendelea? Kinachoendelea ni kwamba watu hao wapo katika mahojiano na wanahojiwa na jeshi la polisi, kama ambavyo jeshi la polisi limedai ya kwamba limewakamata watu 14 wakiwamo viongozi hao wakuu, lakini pia linaendelea kuwaandika maelezo ya onyo. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hicho ndicho ambacho kinaendelea na kilichojiri muda huu. Usiache kuweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.